Yes, habari ya muda na wakati huu tena, ndugu mpenzi mtazamaji, ni mara nyingine tena tunakutana na kijana ambaye kama unaifuatilia vizuri Hatua TV, sura hii inakuwa sio ngeni. Anaitwa Bunduki Macho, moja kati ya vijana ambao tulipiga nao story na jamaa anafunguka kinoma noma. Aliwachana sana machawa kutokana na baadhi ya tabia ambazo yeye hazimpendezi, lakini pia anaufahamu vizuri muziki wetu. Ana salamu nyingi za wasanii wakongwe ambao wanafanya poa zaidi, na leo tumekutana naye kupiga naye story kuhusu muziki wetu zaidi na maisha kwa ujumla. Bunduki Macho, ni muda kidogo hatujaonana mzee baba, mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri tu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kabla ya yote, kwanza naweza nikasema kwamba kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka hivi sasa nilivyokuwepo na siku mbili tatu hizi ambazo zimepita kidogo hali yangu ya kiafya ilikuwa kidogo sio nzuri, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimesimama, niko sawa. Kwa hiyo kwa hilo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wenzangu ambao wengine kidogo kiafya wako sawa, wengine wako hospitalini. Unajua kubadilisha mwaka sio jambo dogo, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine mwaka huu hajatoboa. Kwa hiyo kikubwa kwanza naweza nikasema kwanza sifa zote ziende kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndo anagawa rehema kubwa kubwa na rehema ndogo ndogo, kwamba nikiwa katika afya ambayo ilikuwa safi, basi mimi nashukuru kwanza kwa hilo.
Umeanza na maneno ya busara sana na hekima ya hali ya juu. Kuvuka mwaka si kitu kidogo, so tunapaswa kumshukuru Mungu. Lakini pia katika hilo hilo Bunduki Macho, mimi naomba nikufikishie salamu kutoka kwa P Funk Majani, lakini pia na Prince Dully Sykes. Mara baada ya kufanya na wewe zile video, walipenda ulichokizungumza na ni kutokana kwamba ulizungumza uhalisia kwenye muziki wetu. Kwanza unajisikiaje kuona P Funk ame appreciate kitu ulichokifanya mpaka akakuposti kwenye ukurasa wake? Lakini Prince Dully Sykes nadhani nilikuwa nakuonyesha comment yake, anasema Mwenyezi Mungu akubariki kwa kutambua mchango wao. Binafsi unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri, najisikia vizuri, najisikia vizuri sana kwa sababu kwamba wale ni watu wakubwa, na hadi mkubwa anapoamua kusema kwamba anashukuru, ina maana hiyo kaona kitu kutoka kwako. Kwa hiyo hiki mimi naweza nikasema kitu kizuri, na mimi mwenyewe nawapenda sana na nashukuru kwa sababu ni wasanii wachache au ni watu wachache ambao Wakongo watawazungumzia kwa mazuri. Wengi wamebaki tu kuongea bla bla ili mradi kuwakanyagia wakongwe, na si kitu kizuri katika maisha. Na ndio maana mimi kuna kitu kimoja nilizungumza, aliyefanya jambo zuri apewe heshima yake, apewe haki yake, kwamba huyu kafanya kitu kizuri, si umeelewa? Kwa hiyo kama mtu kafanya kitu kizuri basi aendelee kupewa haki yake. Ndio maana nikamzungumzia P, nikamzungumzia Dully Sykes. Kuna wasanii wangapi ambao wazuri? Kwani wale walikuwa wanafanya vibaya? Wanafanya vizuri, lakini nazungumzia wakati uliopita, wakina nani ambao kidogo walikuwa wako hit, au sio bwana? Kwa hiyo respect sana kwa mablaza, au sio bwana? Wao ndo wamepigania tasnia nzima hii ya sanaa ya muziki, hususan huu wa kuimba, au sio bwana? Sio wao tu, wapo wengi, umeona bwana, lakini kila mtu anazungumzia kile kitu ambacho kipo karibu yake anachokiona. Kwa mimi mtazamo wangu, sijajua mitazamo wengine, lakini ukiniambia ni uzungumzo kweli wangu, kweli wangu ni huo. Au watu mimi na respect sana. Yeah.
Sawa sawa. Na umezungumza kitu hapa kwamba walichonga barabara na wengine wanafanya poa. Of course tumeona vijana wengi wamekuwa wakitengeneza pesa saizi na majina makubwa sana. Mmoja hapo ni Harmonize pamoja na kambi yake nzima. Kama mwanaume kuna jambo ambalo linaendelea saizi, of course linazungumzwa sana kwamba jamaa akapita na shemeji yake Posh Queen ambaye alikuwa kwenye mahusiano na DJ wake DJ7. DJ7 kalalamika sana kwa mwaka 2023 litaka kummaliza, ameondoka na stress sana. Una kipi cha kuzungumzia kama mwanaume kwenye swala hili mzee baba?
Kwanza sina uhakika kama kweli ili jambo ni la kweli au ni hali ya kutengeneza skendo. Najua wasanii wa kwetu ni watu ambao kila kukicha wanaandaa skendo ambayo itawavukisha katika mwaka mwingine. Tukae tu jaribu kuadisi, tuwazungumzie zungumzie. Sina uhakika nalo, lakini kama ni kweli si kitu kizuri, kwa sababu mimi ninavyomjua Harmonize na ninavyomjua DJ wake ni watu ambao wametoka mbali sana, na kama ametoka mbali ifike stage wajione kama ni ndugu, sio kama wajione ni ndugu, naweza nikasema. Kwa sababu gani? Mtu anapokuwa DJ wako ni mtu wako wa karibu, kwa sababu utamu wote wa msanii anaoleta naye vile vile ni DJ.
Kwa sababu toa hiki weka hiki, toa hiki weka hiki. Na maana hiyo kama DJ kidogo anakuwa hayupo katika hali iliyokuwa nzuri nzuri, utamu hauwezi ukapatikana katika radha ya mziki ambayo bwana mkubwa anapojaribu kuperform katika stage. Umeona bwana? Kwa hiyo kama kweli hiki kitendo kimefanyika, mimi naweza nikasema hiki kitendo sio kitendo kizuri, na wajaribu kukaa wenyewe kama familia, wajaribu kujua matatizo yao na atatua vipi. Hizi media watu watakaa watazungumza, lakini udugu haufi. Umeona eh? Kwa sababu kama Harmonize mimi naweza nikasema ni msanii ambaye anapigwa sana vita. Anapigwa sana vita. Na hivi vita so naweza nikasema so vita vibaya, ni vita vizuri. Kwa sababu vita vizuri vita gani? Unajua siku zote ili utimie kuwa mwanadamu lazima ukutane na changamoto tofauti tofauti ambazo zinazokukabili. Sio kila mtu atakupenda wewe. Umeona bwana, sio kila mtu atakupenda wewe. Lazima kidogo uwe katika hali ambayo utimie kwa mwanadamu, watu wakukosoe kosoe, ah, yule bwana, yule bwana, yule, ah, yule hivi, yule hivi, yule hivi, yani iko hivyo. Kwa hiyo kama ni hali ambayo wao wameitengeneza ya skendo, basi naweza nikasema kwamba sio kitu kizuri vile vile, kwa sababu kwanza namshushia heshima yule mwanamke, wanajishushia heshima wao wenyewe. Umeona bwana, kwa sababu mitandao ni kila siku nazungumzia vile vile, ni mambo tu ambayo yanapita. Je, watu watamtizama jicho gani yule mtu ambaye wanamdisi? Umeona, inakuwa so kitu kizuri kwa kweli. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kama Harmonize kikitendo kafanya kweli kutembea na shemeji yake, amtake radhi mwenzie. Amtake radhi mwenzie, amwombe msamaha mwenzie. Kama sio cha kweli, ni maneno tu ambayo labda watu waliwaona wakaamua tu kusema kwamba bwana ya huyu Harmonize naye kazidi, kwa sababu Harmonize nadhani mwenyewe tunajua kwa sisi ambao watoto mtaimu udhaifu wake. Harmonize ni mtu mmoja ambaye anapenda sana mizigo fulani yani. Kwa sababu mimi sija kumuona Harmonize kitangia mwanzo kwa posti pisi kali zake kwamba kuna mtu kidogo anabapa. Uongo bwana. Harmonize ni mtu ambaye mizigo na ule mtoto kweli mashallah mzigo anao, au sio bwana? Kwa hiyo kama kweli sio kitu kizuri, watakane radhi na ule pale bwana mkubwa ajaribu kukaa kuongea na ndugu yake, wajue hili swala nalitatua vipi.
Nikikukatisha hapo hapo bwana Bunduki Macho, of course unachokizungumza ni kitu kikubwa sana kwamba kuna umuhimu wao wenyewe wakae chini na kuzungumza, kuombana radhi. DJ7 amekuwa akiandika mambo mengi sana na muda mwingi analalamika kwamba ni kama mwana alikuwa anamsnitch hivi. Of course amezungumza na watu wanaelewa mambo yanayoendelea, amezungumza sana. Una lipi la kumwambia yeye? Kwa sababu maumivu anayajua yeye, ujue mapenzi yanauma mzee, na yeye mwenyewe anasema mapenzi yanauma. Kama mwanaume una kipi cha kumwambia kijana mwenzio ambaye ndo kachapiwa sasa, ingawa bado hatuna ukweli?
La kwanza mimi naweza nikasema tu kitu kimoja kwanza. Mwanamme sisi kiufupi wanaume tumeumbwa na kolomelo. Mwanamke hana hili. Ndio maana unapoambiwa unapopata jambo aidha la mauzi litapoingia katika mwili wako, basi usiwe mtu wa kutaka kufanya nini kila jambo kuongea. Je, huyo ambaye labda utatoka tu, kwa sababu ipo nao sometimes katika maisha labda kutaka kama ushauri kwa baadhi ya ndugu jamaa na marafiki, kutaka kutoa kile kitu ambacho kinakukeleketa katika moyo, kukiweka open ili kutoa ule mzigo ambao unakusumbua katika moyo, utataka kwenda kumpelekea mtu ambaye akupe kama ushauri. Sasa pale ndo kuna kuaga kuna changamoto. Je, huyo mtu ambaye anakupa ushauri yupo sawa? Umeona bwana? Kwa sababu unaweza ukatoka ukaenda ukamfuata mtu akupe kama ushauri, yule mtu naye akawa hayupo sawa, matokeo yake akawa anakupotosha. Na ndio maana unaambiwaje, mtoto wa kiume kuna baadhi ya mambo ambayo yasilini mwako inabidi kidogo uwe unajaribu kuyamaliza we mwenyewe, kuyatatua we mwenyewe, kwa sababu haya mambo ni mambo ya aibu. Yule DJ Harmonize, yule DJ bosi wake ni nani? Harmonize. Sijui umenielewa? Asikudanganye mtu bro, maisha ni ugali. Na kama maisha ni ugali, hawa wanawake wote unaona wanahangaika hangaika, au huyu bwana labda DJ demu wake nani huyo nani mwanadada, au sio bwana? Kwamba kikubwa yule mwanadada angalii sura mwamba. Yule mwanadada anaangalia ugali vile vile. Kwa nini yule dada asitoke akaja akanipenda mimi tu from nowhere, yani juu simjui, tumekutana tu labda ndio imetokea labda tumekutana juu juu. Hata nitathmini kuanzia juu mpaka chini naona huyu hata uwezo wa kunilea huyu ana, nikimwambia la saluni huyu ataanzisha mbio huyu.
Umeona vitu kama hivyo vipo katika maisha. Kwa hiyo yule mwanamke hadi kufocus kwa yule DJ kashaona kuna kitu kwamba pale kuna kitu ambacho kipo nikikitaka na kipata. Hata kama mwanamke anajiweza kiasi gani, mwanamke sio mjinga kusema aweke kambi kwa muuni, huo ni uongo. Kuna kitu ambacho yule mwanamke anachokipata na yule mwamba naye vile vile kutokana na brand aliyokopo nayo yeye, hususan kwa kupitia nani? Harmonize, naye vile vile kuna kitu ambacho naye vile vile anafanya nini? Anakipata vile vile. Umeona bwana? Sasa kitu hiko kitu gani? Pale kuna vuta ni kuvute. Umeona bwana, kuna vuta ni kuvute. Inawezekana labda na vile vile wanawake wajue madhaifu. Umeona bwana, inawezekana labda vile vile, anisamee tu, haya ni maneno tu au sio maoni yangu. Inawezekana vile vile labda mwanamke naye akawa amevutiwa na Harmonize kitambo, akawa anataka daraja la kupitia kwa nani? Kwa mwamba vile vile, kujisogeza kwa DJ, mwisho wa siku vitu kama hivyo vipo. Umeona bwana, vitu kama hivyo vipo. Wangapi wamesalitiwa na wapenzi wao kisa mwanamke kamuona superstar tu, labda mshikaji wake, bwana wake alikuwa labda na ushikaji na mtu fulani, au sio bwana? Yule mwanamke baada ya kwenda siku ya kwanza, siku ya pili, yule jamaa superstar kamchukua kawasha. Vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo hata huyo mwanamke mwenyewe naye vile vile mazingira yake inawezekana, sina uhakika, inawezekana akawa naye anavutiwa na nani? Na mwamba.